Our top 20 finalists, habari za jioni. Niliyesimama mbele yenu hapa ndiye mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania 2022 and nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa our sponsors, our main sponsors Star Times, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawataja ST Bongo kwa sababu wao ndio watufanya tunaonekana mjini na warembo wetu wanazidi kuwa promoted, and I'm very sure after hii kambi ya Miss Tanzania sio tu yule mshindi, lakini bali wale wote 20 waliopo kwenye hii kambi watakuwa ni watu tofauti na wale ambao wameingia wakati wanaingia kwenye hii kambi. Nataka niwapitishe kwenye safari ya hawa washiriki wakati tunaingia kambini from ile tarehe 5 tuliofanya press. Warembo wetu waliingia kambini tarehe 5, lakini kwenye ile kambi tulikuwa tuna challenges tofauti tofauti ambazo tulizitaja wakati wa press na wameweza kuzifanya, lakini pia kulikuwa kuna fast tracks ambazo zimeshafanyika na tayari tuna top 5 katika hizo fast track, lakini washindi wa hizo fast track watatajwa siku ya finali. Pia warembo wetu walipata bahati na mwaliko wa heshima, walialikwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifika Dodoma. Nitume salamu zangu za shukurani kwa Mheshimiwa Spika na Waziri wa Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa mwaliko wake. And mnavyoona pale wale washiriki wana joto, wanatamani kujua kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya yule mshindi, lakini wameweza kufanya maandalizi, wamefanya mazoezi kwenye catwalks, kwenye choreography ya dance, na wote wako tayari. Yaani hapo hata wakiambiwa shindano ni sasa hivi, sisi tunaingia ukumbini, yani tuko vizuri kabisa. Naomba niishie hapa kwa sababu najua mengi yako pale kutoka Star Times na ST Bongo, wao ndo wametuandalia kitu kikubwa kwa washindi wetu. Asante.
Wakati warembo wetu wanaendelea kupiga picha, waandishi wa habari, naombeni mtake hiyo moment yote na warembo wenyewe, pokezane mpige picha vya kutosha, kila mmoja kwa nafasi yake, maana hii siku ya tarehe 20 inaweza ikawa ndo wewe unaondoka na hii gari. Gari aina ya Mercedes Benz kwa mara ya kwanza wana mshindi wetu ataondoka nayo hiyo siku ya tarehe 20.
Subilaga.
Na kama tulivyosema awali, kuanzia tarehe 5 mashindano ya mwaka huu yamekuja kitofauti.
Kazi kwenu. Mimi naomba sasa tuweze kupiga picha. Naomba tufungue.
Fungueni mlango mwikague gari.